Dokezo la leo.
UPENDOKWAWOTE bila chuki kwa yeyote ni neno kubwa lenye thamani kubwa, na wenzetu mnajitahidi kuliishi hili, na ndiyo maana mna sura tofauti hata kwa muonekano wa kawaida.
Ewe rafiki wa ndani, upasaye kuliliwa, twakuomba tuauni, tusije haribikiwa.
Hujambo na uhali gani mpenzi msikilizaji wa dokezo la leo? Ama kwa hakika ni matumaini yangu uko salama wa ibn Salmini. Mie ni kijana mtiifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niite Shadi Saidi Ngamilo. Moja kwa moja katika dokezo la leo. Leo na kupeleka maktaba, maktaba kulikohifadhiwa historia adhimu zenye kumbukumbu nyingi zinazopata kutukumbusha juu ya masuala mbalimbali ya kiroho, hususan kwetu sisi Waislamu na wafuasi wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Tarehe 20 Februari ndani ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni siku muhimu kwelikweli, hususan katika maadhimisho ya siku ya mwana aliyeahidiwa, naye si mwingine bali ni Hadharati Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmadi radhiallahu anhu. Bishara ya mwana aliyeahidiwa inaturudisha nyuma kabisa tangu zama za Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, pale alipokuwa akielezea ufikaji wa Masihi aliyeahidiwa alayhi salam, aliposema, Masihi atakapokuja ataoa na atapata mwana. Bishara hii ni bishara kubwa na iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu, kudhihiri kwa Masihi na kupata mtoto. Kupata mtoto siyo hoja, bali inapokuwa bishara maalum, hapo ndipo umuhimu wa bishara hii unapoonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimaanisha kuwa mtoto huyo atakuwa mtoto maalum kwa ajili ya kuisaidia Islamu. Karne 14 zilizopita tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam afariki na hatimaye Masihi alayhi salatu wassalam akadhihiri. Mwana aliyeahidiwa kuzaliwa kwake ni ushahidi kuwa Sayyidina Ahmadi alayhi salatu wassalam ni mkweli. Kuzaliwa kwa mwana aliyeahidiwa Februari 20, 1889 kulithibitisha pasi na shaka kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salam ni mtume mkweli wa Allah. Bishara hizo hapo juu za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ujio wa Masihi na Imam Mahdi na kujaliwa mtoto ilitakiwa kuthibitishwa katika zama kwa utimilifu wake. Sambamba na hayo, Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alionyesha jazba na shauku ya kuitumikia dini ya Islam, na hivyo alielekea katika maombi ili kutaka msaada wa Allah juu ya kuihami dini ya Islam. Ndipo mwaka 1886 Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam akaelekea Hoshapur kwa ajili ya maombi maalum yaliyoambatana na swaumu. Katika hali ya kuisikitikia dini ya Islam, maombi ambayo Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam aliomba, hakumweleza Allah kwamba unipatie mtoto ambaye awe msaidizi wa dini, la, bali yeye aliomba kwamba Allah ainusuru dini yake kwa kuwa ipo katika hali tete. Ni maombi mengi Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alifanya yaliyopenya kwenye arshi ya Allah. Ndipo Allah akampasha habari ya kupata mwana wa kiume ambaye ataihuisha dini, na Allah Alimthibitishia Saidina Ahmad alayhi salatu wassalam kwamba mwana huyo atakuwa na elimu ya batini na atakuwa na roho ya umasihi ndani yake, na bishara ikasema ya kwamba kuja kwake ni kama Mungu ameshuka.
Akaonyesha thamani ya Mola kuabudiwa, kuwapo kwenye medani
Bishara hiyo inatuthibitishia kwamba Masih Maud radhiallahu anhu hakuwa mtu wa kawaida, bali alikuwa na roho ya umasihi ndani yake.
upate kusaidiwa, na kazi alikadiri fumbo lilikufumbua,
Saidina Ahmad alayhi salatu wassalam alitangaza bishara hiyo kwa maandishi na kubainisha kuwa bishara hiyo ilitaja mwana huyo atazaliwa na ataitwa Bashir na Mahmud ndani ya miaka 9, yaani kulikuwa na muda maalum katika kuzaliwa kwake.
muahidiwa amedhihiri na shani.
Baada ya muda mfupi, Saidina Ahmadi alayhi salatu wassalam alipata mtoto wa kiume na akampatia jina la Bashir.
Kalewa kanisani, hoja zikaumbua na nembo zao shingoni mbali zikavunjiliwa.
Saidina Ahmadi alayhi salatu wassalam hakutangaza kwamba Bashiri huyo ndiye mwana aliyeahidiwa, na Allah akamchukua mapema mtoto huyo. Kifo cha Bashir kiliwafurahisha mashehe waliompinga Saidina Ahmadi alayhi salatu wassalam, na hata wakasema Allah anathibitisha uongo wa Saidina Ahmad alayhi salatu wassalam, na audhu billahi min dhalika.
Yesu hayuko mbinguni, angoja kufufuliwa.
Wakajenga hoja kwa kifo cha mtoto huyo kwamba ni dalili tosha kwamba madai juu ya bishara hiyo ni uongo na mzao huyo Allah amemfisha.
Masihi muahidiwa amedhihiri na shani,
Allah alikusudia wapinzani watangaze bishara hiyo, na baada ya wapinzani kutangaza bishara hiyo kuwa haikukamilika na watu wengi kuelewa, kwa hiyo Saidina Ahmadi alayhi salatu wassalam alitoa jawabu kwamba wasiharakishe kumkufurisha, kwani bishara ilisema ni ndani ya miaka 9 na miaka 9 haijapita.
naomba malijani wakapakiwa ile karamu utangoni, fundisho ukatolewa, zikawa kali
Aidha, Saidina Ahmad alayhi salatu wassalam alisema kuwa hakuna mahala popote ambapo alitangaza kuwa Bashiri huyo ndiye mwana aliyeahidiwa, na akasisitiza kwamba hata kama ibaki siku moja kukamilisha miaka 9, Allah atairefusha siku hiyo hadi mwana huyo azaliwe.
kwa yasiyotazamiwa. Masihi muahidiwa amedhihiri na shani,
Kwa kweli Saidina Ahmad alayhi salatu wassalam alikuwa na yakini kamili kutokana na ufunuo wa bishara hiyo, na akajaliwa kupata mtoto wa kiume ndani ya miaka 9 sawa na bishara ya aliyoipata huko Shiarpur.
akavushitua hakuzuka na dini poze kuzitengua Islamu ikawini pia kuhujumiwa Masihi muahidiwa amedhihiri na shani,
Saidina Ahmad alayhi salatu wassalam alimpa majina ya Bashir na Mahmud. Wapinzani yakawakauka mate, wakasubiri mtoto huyo afe, wakaona hafi. Kwa idhini ya Allah, Saidina Ahmad alayhi salatu wassalam alielekezwa na Allah achukue baiati za wachamungu na kuwaweka katika kundi la Allah, na yeye Saidina Ahmad alayhi salatu wassalam akaiita jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Machi 23,
akawacha duniani kundi la wenye kupawa silotaka utani Islamu kuchezewa, kapambana
1889. Mtoto anazidi kukua, wapinzani hawakufanya baiati, wakisubiri afe ili wamkadhibishe Saidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Na mwaka 1908 Saidina Ahmad alayhi salatu wassalam aliaga dunia akimwacha mwana wake bado yupo hai wa Ibn Salmini. Hadharat Mirza Bashir Uddin Mahmud Ahmadi radhiallahu anhu akajaliwa kuchaguliwa khalifa mnamo mwaka 1914 na akajaliwa kuongoza kwa zaidi ya miaka 50.
na shetani kwa hekima na takwa, Masihi muahidiwa amedhihiri na shani.
Hakika twamtolea Allah shukurani kwa kujalia mwana huyu wa ahadi. Mipango na njama za wapinzani za kuizima nuru ya Allah ilizimwa kwa msaada wa Allah, na huku wapinzani wakishuhudia mipango madhubuti ya tablighi iliyofanyika chini ya khalifa wa pili na kufanikiwa jamaati kupaa kimataifa.
Amri ziko mbinguni, ndiko kutatalokuwa tena kufa yakini, hakungoji kuzomewa uletao upinzani, ndiye mnajizuzua.
Jamaati ya Ahmadiyya Tanzania na Afrika Mashariki, Afrika Magharibi na Afrika ya Kati, Ulaya na kadhalika, kote ilifika katika kipindi cha khalifa wa pili ambaye ndiye mwana wa ahadi. Sote tumwenzi mwana aliyeahidiwa kwa kufanya mipango ya sasa na baadaye ya kuhakikisha kila sehemu inastawi Ahmadiyya iliyo bora, sawa na ufunuo wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam usemao kuwa mimi nitaufikisha ujumbe wako katika pembe zote za dunia.
Masihi muahidiwa amedhihiri na shani,
Hapo naweka nukta ya dokezo la leo.
mwasoma kitabu gani
Shukrani zangu za dhati nizifunge kunako bahasha ya zawadi nzuri kwake Maulana Mwambwa Sahib kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya.
msichokijua? Ikiwa ni Qur'ani, mbona imekataliwa?
Mwenyezi Mungu amsimamie na amlipe kwa hicho anachokipigania.
Mpaka wakati mwingine, ni mimi kijana mtiifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Shadi Saidi Ngamilo. UPENDOKWAWOTE, bila chuki kwa yeyote. Chao.
Masihi muahidiwa amedhihiri na shani.